Kwa jina naitwa Sarah Paul, ni mshiriki wa Redd's Miss Kinondoni mwaka 2013. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya harambee ya kukusanya hela kwa ajili ya kuwachangia wamama wajawazito wanaojifungua katika hospitali mbalimbali. Kwa sababu kabla ya hapa leo hii tuliweza kutembelea hospitali mbalimbali kama Mwananyamala, Sinza, na tumeweza kuona kwamba wamama wajawazito wamekuwa wakijifungua katika hali mbaya sana, mazingira ya kutatanisha. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya makusanyo ya pesa ambayo itaweza kutusaidia kuweza kuwasaidia wamama wajawazito wapate kujifungua katika mazingira salama. Kiukweli kwamba mashindano ni magumu kwa sababu warembo wote tuna vigezo na wote tumesimama kwa kweli, lakini nashukuru, naamini ya kwamba mimi pia na vigezo vyangu ambavyo ni vya tofauti, naamini nitafanya vizuri, nitashinda. Mbali na yote vile vile tunashukuru walimu wetu na mwalimu wetu wa mazoezi ametunoa ipasavyo. Nimesimama, naamini nitafanya vizuri na taji nitalichukua. Hiyo haitoshi, hata katika ngazi ya taifa nitafanya vizuri zaidi, na hakika taji la Redd's Miss Tanzania litarudi Kinondoni.
Naitwa Rinda Joseph, ni mshiriki wa Redd's Miss Kinondoni 2013. Mimi kama mshiriki wa Redd's Miss Kinondoni 2013 nimejiandaa vizuri kwa mashindano haya. Mashindano ni makali kwa kweli, warembo wote ni wazuri, wote wanajiamini, wote wana vigezo vya kushinda. Na tupo kambini, tunafanya mazoezi yetu pale Saini Club na tunalala hapa JB Belmonte, na kuna kila kitu kizuri, tunapata mahitaji yote yanayohitajika na kila kitu. Na nitakapopata taji hili la Miss Kinondoni 2013, nitawasaidia wamama wanaojifungua katika mazingira magumu, waliopo mahospitalini, wengine wanakosa vitanda, hawana zile mahitaji muhimu kipindi wanapotaka kujifungua.
Jina langu ninaitwa Jennifer Kapalaki, ni mwalimu wa warembo wa Redd's Miss Kinondoni mwaka 2013. Nikiwa kama mwalimu, nimekutana na changamoto nyingi sana. Kwanza sijaanza kufundisha leo wala mwaka huu, nimeanza kufundisha tangu mwaka jana. Kwa hiyo naamini nina warembo wazuri, na katika kufundisha warembo au kuwa mwalimu kufundisha mtu, kumfundisha mtu huwa ina ugumu wake na pia ina urahisi wake. Kwangu mimi warembo wa mwaka huu kwa kweli wamejipanga vizuri, ni wazuri na wanaelewa nini wanachokifanya. Hawajaja kwa ajili ya kucheza, hawajaja kwa ajili ya kutembea, wamejua kitu gani wanachokihitaji. Kabla ya kuwa mwalimu, nami pia nilikuwa ni mshiriki wa mwaka 2011 wa Miss Tanzania, ambapo nilitoka na nafasi ya 4 ya Miss Tanzania mwaka 2011. Leo sasa tuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Warembo wangu waliweza kupata fursa ya kuweza kutembelea hospitali mbalimbali kama Mwananyamala na Sinza na hospitali zingine, lakini kikubwa ambacho tunakifanya leo ni kwa ajili ya kukusanya pesa kwa ajili ya kutoa misaada kwenye zile hospitali ambazo zinaonekana kwamba hazitoshelezwi na vile vifaa ambavyo vinahitajika hospitalini. Tumetembelea kwenye wodi ya kina mama na watoto, wamama wajawazito na wamama ambao sio wajawazito. Kwa kweli tumeona mambo mengi sana ambayo yani katika jamii yetu kweli mtu hata wewe ukiyaona kweli hayafai. Kwa hiyo tumejaribu kama warembo wa Redd's Miss Kinondoni mwaka 2013 ili kuhamasisha watu wengine waweze kukumbuka kwamba kuna watu wengine wanahitaji msaada kupitia sisi, na si urembo tu, ila tunafanya kazi za jamii pia. Kwa hiyo warembo wangu sasa wamejitosheleza, ni wazuri licha ya urembo tu, na wanafanya kazi za kijamii.